Wadau wa maendeleo na sekta binafsi wametakiwa kujadili mambo yanayohusu mustakabali wa taifa, ikiwemo chaguzi zilizopo mbele na dira ya taifa ya maendeleo katika maadhimisho ya wiki ya asasi za kiraia nchini yanayotarajiwa kufanyika jijini Arusha kati ya Septemba 9 na 13 mwaka huu. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa FCF Justice Rutenge amesema maadhimisho ya wiki ya Azaki yamebebwa na kauli mbiu isemayo sauti, maono na thamani, ambayo lengo lake ni kuhamasisha ushirikiano kwa maendeleo endelevu ya taifa.
Katika michakato ambayo inahusu maendeleo ya taifa, pamoja na tofauti zetu, sauti yetu ni muhimu. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wote tukapata fursa ya kupaza sauti. Dira ya Tanzania ni moja, pamoja na kwamba sisi ni watu kutoka kwenye makundi tofauti, tuna sekta binafsi, tuna serikali, tuna wananchi wenyewe, tuna asasi za kiraia, lakini dira ambayo tunatengeneza hivi sasa lazima iwe dira moja ambayo ina mawazo yetu wote. Kwa hiyo lazima tuweke pamoja maono yetu. Lakini baada ya kuweka hayo maono, baada ya kupaza sauti zetu, je, ni thamani gani tunaipata kutokana na hivyo? Ikifika mwaka 2050 mabadiliko katika nchi ya Tanzania yatakuwa yapi? Tutafikia wapi kama taifa? Kwa hiyo pia tunaenda kujadili ni jinsi gani ushirikiano wetu, na sio sisi tu kama sekta ya asasi za kiraia, lakini ushirikiano na serikali, ushirikiano na nyie waandishi wa habari na vyombo vya habari, ushirikiano na wanazuoni, ushirikiano na sekta binafsi unaweza ukasaidia Tanzania iachieve kitu gani.
Naye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya wiki ya Azaki Nesia Mahenge amesema lengo ni kukutanisha asasi za kiraia, serikali pamoja na wananchi kwa ujumla ili kujadili namna ya kupaza sauti kwa pamoja katika sekta mbalimbali ili kuchagiza maendeleo ya sekta hizo.
Mara nyingi kwenye hii wiki ya Azaki huwa tunapenda sisi wanasekta wote ambao tuna hizi asasi za kiraia nchini tuje na maeneo ambayo yatalenga katika hiyo theme ya mwaka huu, Voice, Vision na Value, tuweze kuangalia namna gani tuweze kupaza sauti baadhi ya vitu ambavyo vitatusaidia kuweza kuendeleza nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa kuangalia pia kitu kingine ni kwamba tunafanya hii kwa kushirikiana na nchi zingine. Kwa kuna kuwaga na wananchi nchi zingine zinashiriki za jirani kama Kenya, Uganda, Ethiopia wanakujaga pia kwa sababu wanaona kwamba kuna mambo mengi yanaingiliana ambayo wanaweza kujifunza kama civil society organization.
Aidha, meneja kutoka Vodacom Foundation Tanzania Sandra Oswald amesisitiza kuwa maadhimisho hayo yatasaidia kuongeza ushirikiano baina ya sekta binafsi na asasi za kiraia, hivyo kuleta tija iliyokusudiwa katika maendeleo ya taifa.
Kwetu sisi CSO Week inatupa nafasi ya kuungana na jamii ya Kitanzania na kuchambua mustakabali wa nchi yetu, na ndio maana tumejiunga kama sisi taasisi ambayo inatoka kwenye sekta binafsi ambayo inasimamia na kuangalia masuala ya kijamii kama nilivyosema hapo awali, afya, elimu na kadhalika.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.